Nianze kwa kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda sana na anaipenda Tanzania yetu, si ndio jamani? Anaipenda Ameingia kwa kipindi cha mwaka mmoja tu, amepunguza watu wanaokwenda rufaa nje kwa 97%.
Tanzania.
Leo tiba inapatikana ndani ya Tanzania. Ametupeleka Afrika nzima, nchi zilizokuwa na kiwanda cha kutengeneza mionzi dawa zilikuwa nchi 4 tu Afrika nzima. Leo Tanzania ndani ya mwaka mmoja inaenda kuingia kwenye rekodi, ni nchi ya 5 kwa Afrika nzima kuwa na kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Marais wetu oye!
Oye!
Wangapi wanashika hiyo? Wangapi wanashika hiyo? Mmeishika hiyo eh? Wangapi wanaweka kichwani hiyo? Maweka kichwani eh? Kwa Afrika nzima ilikuwa tunaagiza mionzi dawa kutoka Taki na Afrika Kusini, ndege inakimbia kuja hapa. Mama ameingia, amepiga kitu, sasa hivi tuna kiwanda ndani ya Tanzania. Lakini ilikuwa kwa Afrika nzima sasa nisi ni nchi ya tatu, na kwa Afrika Mashariki na Kati ni sisi wenyewe ambao tunaweza. Kuna watu wanaugua hapa Nzega, wanaugua kwingine kote, wanakuwa hawana damu. Sema hawana damu, na mwili hauwezi kuzalisha damu. Lakini rais wetu ilikuwa tunawapeleka mtu mmoja kumpeleka nje, tunampeleka kwa milioni 250. Sema 250. Mtu huyu, lakini mama kaingia kachapa kazi. Sema mama kaingia. Mama kaingia. Sasa hivi tunapandikiza uroto, bone transplant ndani ya Tanzania, na kwa Afrika Mashariki na Kati ni sisi wenyewe. Maana yake Kenya, Rwanda, DRC watakuja Tanzania kutubiwa, tunapandikiza ndani ya Tanzania. Hiyo ni kazi ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini amesema RMO hapa ametaja makubwa kwenye mkoa wenu. Lakini toka tupate uhuru tumepata marais wazuri sana, wameipenda Tanzania, wamefanya mambo makubwa sana. Lakini kuna kazi iliyokuwa imebaki haijakamilika. Wakati wote ni hospitali mbili tu za mkoa kwa Tanzania nzima zina CT scan. Sema CT scan.
CT scan.
Na watu walikuwa wanafuata mbali sana CT scan. Ukienda Katavi wanaenda Mbeya. Ambulance tu peke yake kupeleka wagonjwa kwenda kupiga CT scan Mbeya kutoka Katavi wanatumia zaidi ya milioni 284. Leo rais wetu Samia Suluhu Hassan amenunua CT scan kwa hospitali zote za mikoa 31 na tunaenda kubakiwa na 4, tunafikiria kwa kupeleka. Mpigieni rais wetu makofi. Ndugu zangu, kazi kubwa inafanyika. Wana CCM, tuende kifua mbele tusiende?
Twende.
Tuende kifua mbele tusiende?
Twende.
Wananzega, tuende kifua mbele tusiende?
Twende.
Si ndio jamani? Sema naenda kuwaambia watu 10 leo kazi yetu ya mama yetu. Tunaenda kifua mbele kuwafanya kazi ya Lakini nimshukuru mdogo wangu Doris Mollel.
mama.
Nakushukuru sana mdogo wangu. Tumekuona sehemu nyingi. Mpaka kakako nikasema huyu mtoto kuna maeneo lazima nitembee naye sasa. Kwa kweli mtoto ameenda mpaka nikasema acha nimuunge mkono huyu mtoto. Amepiga kazi. Umesikia Raimu hapa anasema alianza miaka ya nyuma kuleta vifaa kwenye hospitali yetu ya mkoa. Na leo yuko Nzega kwa mwaliko wa Mheshimiwa Bashe. Leo yuko Nzega kwa mwaliko wa Mheshimiwa Zaka. Tunajua tuna taasisi nyingi ambazo zinafanya kazi, zinapata fedha, NGO nyingi, lakini na kuna ambazo zinafanya kazi nyingi sana nzuri vile vile. Lakini nachosema zote zikiiga mfano wa Doris Mollel Foundation, tena hiyo ieleweke, si ndio? Ya kupeleka vitu vinavyoshikika. Sema vitu vinavyoshikika. Iwafikie maeneo. Tumechoka na makongamano na semina. Sema tumechoka na makongamano na semina. Kila ukienda kwenye ngio unasikia kongamano, semina, uwezeshaji, sijui nini. Mmetumia shilingi ngapi? Milioni 70. Tuko pamoja eh?
Lakini mdogo wangu amenunua za milioni 60 anazungusha kwenye maeneo. Leo tusingekaa kongamano na semina. Mtu umekaa Muhimbili miaka 5, umekaa chuo kikuu miaka 5, unahitaji tena nini kila siku makongamano na masemina? Twendeni tukawafanyie Watanzania vitu vinavyosikika. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshatoa mwelekeo, si ndio jamani? Hiyo simtapeleka kwamba kuambia hizi NGO. Nimesema kwamba sasa tuache mambo ya makongamano na masemina, twendeni tukafanye mambo yanayo Sasa wasiposikia hii sauti, sisi tutakwenda tu.
shikika.
Wanafikiri ni viumbe huru, wana dunia yao, si ndio? Wanafikiri wana dunia. Mimi nitapita mmoja baada ya mwingine, alafu tutaelewana mbele kwa mbele. Tuko pamoja jamani? Tutaelewana mbele kwa mbele. Tunataka watu waende wafanye vitu vyenye kugusa maisha ya watu. Tumechoka na makongamano na semina, tumechoka na warsha zinatumika hela nyingi. Twendeni tukafanye mambo ya. Rais wetu Samia Suluhu Hassan alitafuta trilioni 1.3 ambazo nchi nyingi zimepata hizo fedha, nchi nyingi zimepata hizo fedha, lakini nchi zote hizo wameenda kununuliana barakoa, wamenunua sanitizer mpaka wakachapana kununua barakoa. Yaani watu walikuwa wanachapana. Kuna nchi zingine Mheshimiwa Bashe walichapwa barabarani kununua barakoa, lakini rais wetu kuvaa barakoa. Lakini rais wetu akasema hatunui cha barakoa, hatunui cha nini, fedha zote ziende kumgusa mnyonge. Ndio maana leo unasikia maendeleo yote bilioni 6 iliyoletwa hapa na fedha nyingi zilizotengenezwa ambazo zimekuja kwenye mkoa wenu. Hiyo ni kazi ya mama. Uongo kweli?
Kweli.
Na mama oye! Unajua mimi na Bashe tunaweza tukatoka ndani na shilingi 100,000 baadaye tukarudi na 20,000, hatujui zimeenda wapi, au uongo? Sisi wanaume si ndio? Unaweza ukatoka na 100,000 afu ukashangaa msema nini imeondoka, lakini hujui umepeleka wapi, si kweli? Lakini mama anaweza akaondoka asitumie hata shilingi 10 akawa ameongeza. Uongo? Mama anaongoza nchi, aongozi?
Anaongoza.
Salio linarudi lote, alirudi.
Linarudi.
Mnaona amuoni?
Tunaona.
Lakini niende kwa kumalizia, kaka yangu Bashe, kwanza nakushukuru na nianze kuwashukuru Wananzega, mmetuletea mtu muhimu sana bungeni. Asanteni sana. Mmetuletea mtu muhimu sana bungeni. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, asante sana. Na nilivyoona umesimama pale, inaonekana kama vile wanataka uendelee vile, nikiangalia umenielewa. Lakini mwenyekiti, tunakushukuru kwa kutuleteeni mtu mzuri sana. Na nilipokuja hapa, nyie ni wajanja, semeni sisi ni wajanja.
Sisi ni wajanja.
Nyie ni wajanja. Ni kwa sababu gani? Wajanja huwa wanachofanya kwa mbunge wao, si ndio? Wanachofanya kwa mbunge wao, wao wanapiga shughuli jimboni na hakuna mgawanyiko. Wanapiga shughuli, wakipiga shughuli mbunge anakuwa hana stress za kurudirudi bungeni, anaenda kukaba, hela zinakuja na hela zinakuja. Mwenyekiti wa halmashauri huko, mwenyekiti wa halmashauri wewe unakaba pale, mkuu wa wilaya na kushukuru. Unajua utapata kazi kuuza CCM kumfanya mbunge aje hapa. Inatakiwa aende huko alete hela ili ibaki tu. Wakati wa 2025 CCM tunapungia, tusema kupungia tu. Lakini niwaambie, inawezekana nyie mnamjua Bashe kama mtoto wenu, sema kama mtoto wenu, Mnamjua kama mbunge wenu, si ndio?
Kama mtoto wetu.
Haki ya Mungu, sisi mawaziri wenzake na manaibu wenzake tunamjua tutakapokuwa tumejifungia kule ndani kwenye milango iliyofunguka, tukiwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, panapokuwa na majibu yasiyo na maswali yasiyo na majibu. Huyu jamaa na akili hatari, sema na akili hatari. Yaani huyu jamaa na akili hiyo, sio unafiki, ndio ukweli. Ana akili alafu jamaa akishawekaga mguu chini hata akibaki peke yake, hiyo ndio shida yake, umenielewa eh? Na mimi nimekuja hapa, huyu jamaa akiamua kuweka mguu chini ameweka. Akiweka mguu chini amefanya nini? Wangapi wanasema tunaye mbunge kiboko? Hiyo imekaaje hiyo, si ndio? Asanteni sana na kumbukeni, hata kama unamchukia Bashe mfano, na naamini hapa hamna hata mmoja, lakini kumbukeni kuna Masai mmoja alikuja kuambia Tanzania Inamtamani Bashe, Tanzania inamhitaji Bashe, ana akili sana, na rais wetu Samia Suluhu Hassan anamtaka kumtumia Bashe. Na sisi wabunge wenzake, manaibu waziri, mawaziri wenzake tunazipenda akili zake. Tupeni Bashe, tunampenda sana Bashe. Tuko pamoja eh? Ana akili ana akili Tuko pamoja eh?
sana, sana. Sana.
Ni mbegu nzuri au nyie mnaonaje? Ni mbegu nzuri, hiyo ni mbegu nzuri na akili lakini tulikuwa pale ndani, alikuwa anaikumbuka hospitali mpaka vyumba vyote. Nakushukuru Mheshimiwa Bashe kwa kusimamia hili eneo la afya. Nakushukuru, unajua mpaka kila chumba. Anasema RDMO pale hapa ukiingia hivi mimi naona maabara iko upande huu. Maabara iko upande huu, inatakiwa iwe upande huu kwenye ile kona fulani hivi. Umenielewa lakini? Alafu tukapata mle mle ndani kona ya kuweka maabara. Nyie mnaonaje hiyo? Yuko devoted kwenye shughuli. Na pale pale tukabadilisha ikapatikana milioni 25 kwa ajili ya kuanza kujenga maabara. Mpigieni Bashe. Milioni 20 na ngapi?
Tano.
Na ngoja niwaambie, sisi hatujui inaitwaje ile uliotaja michingwe?
Kitengwe.
Kitengwe. Unajua sisi kule Wizara ya Afya na TAMISEMI sisi hatujui Kitengwe. Hakuna anayejua Kitengwe. Si ndio? Kwa hiyo ukisikia Kitengwe ni Bashe kasema kuna mahali inaitwa Kitengwe. Tuko pamoja eh? Serikalini hakuna anayejua Kwa hiyo ukiona milioni 250 imekwenda, hakuna anayejua kule serikalini.
Kitengwe.
Kwa sababu kuna watu wengine wanaenda wanasema serikali imeleta. Bashe ameleta hela, nani anajua Kitengwe kule serikalini?
Hamna.
Simeeleweka hiyo vizuri eh? Na niwashukuru madiwani ambao mnafanya kazi nzuri, na Mheshimiwa Bashe namuona yuko relaxed kuendelea kuchapa kazi zingine. Lakini leo mimi tumeongea pale ndani, kuna mheshimiwa wa mbunge wenu amesema kuna kituo cha afya kinatakiwa kikue kile cha Mbogwe, si ndio eh? Na haki ya Mungu tunaenda kupambana mpaka hela inakuja. Si ndio eh? Kuna kile cha Mgua, inaitwa Mgua Migua. Kile kile haki ya Mungu tunaenda kupambana mpaka hela inakuja. Umeelewa eh? Si kamanda kasema, alafu jamaa akashikilia mabwawa yangu, alafu tunatokea kule Masaini, lakini na waongoza Wachaga walioko mlimani, wana kule ameshikilia hela yangu ya mabwawa. Au nifanyeje aisee? Umenielewa eh? Ameshikilia hela yangu Alafu kule nataka kulima ngano na wananchi, alafu hela ya ngano ndio yeye anayo.
ya mabwawa.
Sasa mimi nafanyaje? Nimenyoka. Hela ya mbegu ya ngano anayo jamaa. Sasa nifanyeje mimi? Umeelewa eh? Umeelewa eh? Alafu hapa na document alikuja jimboni kwangu, nilikuwa nimebanwa kwenye kona mbaya 2020. Ili ni jamaa alikaja nikiwa akiwa naibu waziri. Akaja akaangalia. Alafu maadui zangu wamekaa kama 100 hivi. Umenielewa eh? Alafu akachomekea kitu kizuri, maadui wote wakanipenda, akabaki mmoja tu. Nikawa nimeondoka na huyu. Tuko pamoja jamani? Haki ya Mungu ikaibuka kidedea, japo kwa nchi nzima ni mimi peke yangu nilishinda kwa kura moja. Sema kura moja. Kama anatusaidia sisi kwenye majimbo mengine, ametunusuru sisi wakati ule. Mimi nataka kuhakikishia nyie watu wa Nzega, tushikamaneni, muamini, tembeeni na wabunge wenu. Mimi nataka kuambia tunaenda kuiona Nzega kubwa sana, si ndio jamani? Lakini ametuambia Nzega Mashariki, ni Nzega Mashariki eh? Kule Nzega Mashariki, Nzega Mashariki nayo tunaenda kupambana. Mheshimiwa Bashe, tumepokea yote uliyoyasema, na nilikuwa namuonyesha message hapa, yule ambaye anatakiwa aweke hela ahakikishe haikosekani, amejibu message, amesema nimepokea mkuu. Sema nimepokea mkuu. Na sisi wa Masai akienda huko kama aweki naleta noma, kwa sababu najua Bashe naye akiniwekea mguu chini itakuwa noma. Wow, tuko pamoja eh? Lakini niwaambie Mheshimiwa Bashe, kwenye dawa tu tulikuwa tumewapangia hospitali milioni 205. Sema 205. Dawa zikaja, ikaisha milioni 205. Bashe akatupangia wizarani, akaleta noma mpaka tuliongeza milioni 86. Sema milioni 86. Tukaongeza milioni 80.
Kwa hiyo nyiwe mkawa mmepata milioni 281 kwenye dawa. Kwenye vituo ilikuwa imepangwa milioni 75, ikawa inaisha, Bashe akaleta noma mpaka imefika milioni 88. Tuko pamoja jamani? Na leo Mheshimiwa Bashe ameeleza matatizo yote, ameshayaeleza. Mimi nasema Mheshimiwa Bashe, mimi ukiondoka kwa ajili ya urafiki wetu, ukaka wetu, hatujakutana barabarani, ninabaki hapa hapa na DMO na RMO, nabaki hapa hapa, yale yanayowezekana yaanze kufanyika leo leo. Tuko pamoja jamani? Na umesikia la geti. Mheshimiwa DMO na mkuu wa wilaya, msiogope kufungua geti. Mnasema kuna Mmasai mmoja amekuja hapa na Bashe na geti limefunguliwa. Wakiwa ni kesi wanitafute mimi, hata wasimsumbue Bashe. Tuko pamoja jamani? Lakini Mheshimiwa Bashe ametuambia kwamba ukinunua dawa ndani ya hospitali ni ghali kuliko ukinunua nje ya hospitali. Umesikia hiyo eh? Ametuambia, amefikisha hilo. Na mimi ni washukuru watendaji wenzangu. RMO nimekusikiliza pale nikasema wewe akia mama wala huyu dada ana akili au uongo jamani? Yes, lakini nikushukuru DMO na watendaji wenzangu wengine wote jinsi ambavyo mmeshikamana na mbunge wenu. Mimi naamini haya tutaenda kuyatatua. Tuko pamoja eh? Lakini Mheshimiwa DMO, najua wakati mwingine mambo mengine ni nje ya uwezo wako. Sasa mimi natoa matamko machache hapa. Tuko pamoja eh? Ya kukusaidia kufikia malengo ya mbunge. Kuna kitu kinaitwa mshitiri. Sema mshitiri.
Mshitiri.
Na watu wamekuja hapa wakakaa sijui huko wizarani, wakakaa TAMISEMI, wakaja mkoani hapa wakapitisha kitu kinaitwa mshitiri. Tuko pamoja eh? Hiyo kitu inaitwa mshitiri, achana nayo DMO. Pitisha ukiwa unataka kununua dawa, nasema ni Mollel amesema, mkuu wa wilaya niko hapa, mimi ndio nitafutwe, sawa eh? Mshitiri, pitisha dokezo kwa watu wote, mwenye bei rahisi zaidi nunua kwake kwa kufuata taratibu. Tuko pamoja? Mwenye bei rahisi zaidi chukua kwake. MSD uko hapa. Kama ni dawa zako MSD unaleta, tunategemea za MSD ziwe rahisi kuliko wote. DMO akikuuzia dawa MSD bei ghali kuliko muuza duka wa hapa Nzega, kataa hizo dawa na niandikie mimi ninyooke nao. Tuko pamoja eh? Wangapi wananielewa vizuri? Kwa hiyo DMO mimi nakusaidia. Tuko pamoja. Inawezekana vingine dawa zinaletwa unanunua MSD zinakuwa ghali kuliko hata kununua kwa mshitiri, zikatae. Tuko pamoja eh? Alafu tumuulize wewe, serikali ambao tulitegemea MSD ndio iregulate bei za dawa nchini, unakuwaje unatuuzia dawa bei gani? MSD piga basi saluti. MSD mbona upigi saluti? Umepiga saluti hiyo kitu? Okay, Mungu jamaa, tumemalizana hilo la dawa eh. Kwa hiyo kuanzia leo DMO nitaanza kutrack. Tunachotegemea mtu akija kwenye eneo la umma apate huduma bei rahisi kuliko sehemu nyingine yoyote. Na ni kwa sababu moja, serikali ya Rais Samia Suluhu inalipa mishahara, uongo? Serikali ya Rais Samia Suluhu inajenga, uongo? Serikali ya Rais Samia Suluhu inaleta vifaa tiba, uongo? Serikali ya Rais Samia Suluhu inaleta dawa za milioni 281 bure, hamtoi hata 10 na mnauza hizo dawa, uongo? Na mimi na TAKUKURU tumefanya utafiti exemption ya asilimia 25 tu mpaka 28 haipiti hapo. Maana yake hizi tunazokusanya si bado tunalipiwa, lakini nenda private hatutofautiani bei, na wakati mwingine wako bei rahisi, wao wanalipa mishahara, wanajenga majengo wenyewe, wanaajiri wenyewe, wanasafisha wenyewe na mambo mengine na kununua vifaa. Kwa nini ndani ya taasisi za serikali iwe bei ghali? Kuna tatizo. DMO piga saluti hiyo. DMO hiyo umenielewa hiyo?
TMO.
TMO umeelewa hiyo? RMO umeisikia hiyo? Ndio kazi ya regulation. Na amesema Mheshimiwa Bashe kuna hela ya basket fund hapa, maana yake utakuja na supervision yako kwa kutumia hela ya basket fund kufanya na kukaa na kuja na vision ya Nzega ijayo. Tuko pamoja eh? Na vision ya Nzega. Kwa hiyo tumekubaliana hilo la bei linaonekana linapunguzika, si ndio eh? Na naamini sio tatizo la DMO, najua mshitiri ndio shida Na bei zilizoko MSD. Sawa eh? Sasa hizo tumemaliza. Wewe tumekufungulia mlango, tafutia wananchi huduma bei rahisi popote. Atakaye kuja kukusumbua niambie mimi. Tuko pamoja? Hiyo imekaaje? Kwani si unafuata tu taratibu za serikali? Na bahati nzuri mmesikia tamko la waziri wa fedha kuhusu watu kutuibia kwa kufuata taratibu na sheria. Sema kuiba kwa kufuata taratibu na sheria. Yaani ukitaka kununua kitu unapata kwa shilingi 1000. Ukifuata taratibu na sheria unanunua kwa shilingi 10,000. Alafu aliyenunua kwa shilingi 1000 ukija kumwangalia anaitwa ameiba hela. Aliyenunua kwa shilingi 10,000 anaonekana hajaiba. Hiyo ni bangi nayo sio bangi? Tuikemee kwa jina la Yesu hiyo.
Ishindwe.
Tuko pamoja, lazima atokee vichaa wachache. Tuko pamoja jamani? Tumemalizana eh? Tumeelewana jamani? Hebu punga namna hii kama mnanielewa vizuri. Punga namna hii kama mnanielewa vizuri. Mimi nafikiri sitaki niongee zaidi. Si mmenielewa? Wangapi wamenielewa? DMO umenielewa? Kaka yangu Bashe, mimi namaliza. Mimi nimekuja. Uliniambia usipokuja utaninyoosha. Naamini uninyooshe tena. Na nimemwaga Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ameniambia niwasalimie wananchi hawa. Na ameniambia lolote nitakalosema hapa ni yeye ndiye atakuwa amesema. Amesema Mheshimiwa Ummy Mwalimu anakuheshimu sana, anakupenda sana, akaniambia nije kwa ajili hii. Asante sana, nimekuja kaka, utanishughulikia. Lakini kuna kazi uliyoianzisha na mimi nakupa hapa. Unaona sasa, kuna ile kazi uliyoanzisha, kuna document nimeshatayarisha ile kazi uliyoanzisha hii hapa kaka. Hii hapa ni si amepokea mbele ya wananchi. Amepokea, anaenda kunisaidia na mimi. Si unaona eh? Kwa hiyo sisi tunasaidiana, tuko pamoja eh? Si ananililia na mimi namlilia. Jipigieni nyie makofi, mna kamanda anayesaidia wanaume wenzake. Jipigieni nyie makofi. Lakini nataka kuambia, hata mkisikiliza hotuba ya bajeti, tuseme tu ukweli au uongo jamani? Hotuba ya bajeti ya kilimo ilikuwa tamu, na ilipokuwa inakuwa president inasomwa pale, unajua tu anayesoma ana akili timamu au uongo jamani? Mlisikia ile ilivyo hiti, ilivyokaa vizuri. Matumaini hayo ndio mambo. Watu wenye akili kwenye nchi hii huwa wanachukiwa. Kemeeni hilo pepo kwa jina la Yesu. Ukishakuwa na akili kwenye nchi hii watu wanakujengea chuki, si ndio? Lakini semeni tunakemea pepo kwa jina la Mungu. Asanteni sana na wapenda Wananzega, lakini mimi ninaomba niwaachie mshikamano. Na mimi wataalamu wenzangu wa Wizara ya Afya, tutakapokuwa tunaagana hapa, tunaenda kukaa pamoja. Mheshimiwa Bashe, ni ulitegemea niondoke alafu wewe ndio uondoke, lakini kaka, mimi ni mgeni wako, lakini niruhusu nibaki nyumbani kwako wakati wa upo, si ndio? Wewe nenda, si ndio? Sio kwake nyumbani. Nabaki hapa kwake wakati afanyi nini? Hayupo. Nitakaa na DMO, nitakaa na RMO, nitakaa na manager wa kanda ya kwenu wa MSD. Umesema swala la ICU. Swala la ICU halihitaji rocket science. Tunaenda mpaka tupate chumba cha kuanza nacho ICU, na leo leo tupange tujue ni bajeti ya vifaa kiasi gani inatakiwa haraka ili vinunuliwe, tuanze ka ICU cha muda cha kuanza mara moja, si ndio? Lakini nataka kuambia, umezungumzia kwenye swala la watoto njiti, umeanzisha wewe mwenyewe na mdogo wangu Doris. Leo mdogo wangu Doris ameleta hivi vifaa hapa. Sisi katika halmashauri 100 ambazo zinaenda kupata ICU, zile vifaa vya ICU na kujengewa ICU, wilaya ya Nzega tunasema hapa, na nimeshamwandikia huyu akaniambia endelea. Umenielewa? Inaenda kupata na hiyo ICU. Maana yake nilikuwa nauliza, nimeambiwa kutoka hapa kufika hospitali ya mkoa ni kilomita 115. Kilomita 115 RMO 115. DR MOLLEL amekata moto hapa, umenielewa? Sinaweza nikakata moto ghafla, si ndio? Sipumui vizuri, sifanyi nini, unipeleke kilomita 115 na katikia hapa katikati. Uongo kweli? Anachosema mbunge kina mashiko, kina umuhimu. Lakini leo ukienda jimboni kwangu, naomba niseme ukweli, jimboni kwangu kutoka hospitali ya wilaya kwenda hospitali ya mkoa ni kilomita kama 35 hivi, 38. Unaona eh? Si unaona tulivyo tofautiana eh? Yani kuna ukaribu, kuna mawilaya ambayo tunahitaji tuwawekee miundombinu Hata kama inaitwa hospitali ya wilaya Raimuo, haizuiliwi kuwa na uwezo wa kutibu kama hospitali ya mkoa. Moja inapunguzia, na nitakutumia Raimuo leo ramani tulivyoichora. Kuna ramani tumeichora, kuna baadhi ya wilaya kwa mfano za visiwani na wilaya hizi kubwa kubwa. Leo Nzega unaweza ukaichukua tu yenyewe yote Nzega, acha Nzega mjini, ukaichukua inaweza ikawa mkoa wa Kilimanjaro, karibia imefikia ukubwa wa mkoa wa Kilimanjaro kwa ukubwa tu na umbali wa wananchi. Sisi tunataka kuna maeneo ambayo kwa kweli lazima, na ndicho anachosema mbunge wenu. Mbunge wenu anajenga hoja ya kuonyesha kwamba kuna wilaya zinatakiwa zipate huduma tofauti na wilaya zingine, hata kama zinaitwa hospitali ya wilaya. Mbona kuna hospitali ya kanisa inaitwa ya wilaya, iko kwenye level ya wilaya, lakini ina mpaka ma specialist, si ndio DRMO? Tunataka sasa hapa Nzega nayo tuje na huo utaratibu. Tuko pamoja jamani? Wangapi wamenielewa jamani? Tutaenda polepole, tutakuja mwaka 2024 tutatoa mahesabu, tutasema je, kwa muda tuliopita hapa tumekuja hapa leo na leo tukiangalia hospitali yenu ya wilaya, je, imefikia kwa kiwango fulani ambayo itapunguza watu kwenda mkoani kwa kiwango kikubwa. Tutaenda kupambana na hilo, na washukuruni sana na wapendeni sana. Hebu tupunge namna hii kwa ishara ya salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanatuambia tukawasalimie? Wangapi? Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana Wananzega, tutarudi sana. Mungu awabariki. Kaka yangu asante sana.